Vitumbua vina ladha ya strawberry vanilla. Vitumbua, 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 vitumbua.
Njoo we dada.
Eh, wateja zangu mpo?
Hatupo, mbona umekuonekani siku mbili tatu hizi?
Nipo mambo.
Poa, yani tumekumisi wewe.
Nilikuwa naumwa.
Njoo tupe kitumbua kwanza.
Mzigo leo hatari. Na nataka.
Pita ndani huko.
We maliza naye tu huyo. Kisha mimi nakuja, nakuja.
Hamna shida.
Nakuja.
Mzigo upo. Safi. Mzigo wa leo yani upo nakwambia.
Siku nyingi hauji.
Jamani. Vurugu zako hujaacha tu na wewe.
We nini wewe?
Makeke yako wewe naye.
Hebu tuwekee vitumbua hivyo we dada.
Hauna baya jamani. Tumbua la leo lina mafuta linateleza hatari.
Ah, naliona kabisa yani.
Au nalionaje litumbua?
Najua, we mtoto unajua.
Mafuta.
Kesho mapema sawa?
Hatari. Haya usiwaze.
Basi kesho hivyo ni mapema tu.
Haya.
Mimi.
Poa.
Sasa.
Nikuuzie hapa hapa nje.
Ah, yani mimi nimekusubiri hapa muda mrefu. Lakini nashangaa unatoka huko kama bunduki unaondoka tena au ndio ushamaliza huduma?
Nishamaliza huduma kule. Unataka naye hapo?
Mimi nilikuwa nataka lakini sasa mimi twende kwa kwako tu.
Ah, watu wanikuuzie kwa ndani.
Hapa nje sasa jua hili mimi.
Ah, hamna shida, usijali.
We shilingi ngapi unauza?
Kwani hujui bei ya kitumbua?
Sasa we mimi bei nanunuliaga mimi na bei ambayo we mimi sijajua unauza shilingi ngapi kwa sababu niko na upwiru.
Bei ya kitumbua ni moja tu. Eh?
Ah, yani nakwambia umesema shilingi ngapi umesema?
Bei ya kitumbua ni moja tu.
Shilingi ngapi?
Wewe nimeshakwambia bei ya kitumbua, kwani hujui bei? Lakini wewe
Sasa mimi kule ninaponunuaga maeneo nani katikati pale Buguruni na huku pengine pengine nachukuaga
unanunuaga huko na mimi nauza hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo ananiambia leo nitaenjoy.
Utaenjoy sana tu.
Yeah.
Wewe limevimba hilo, lina mafuta, linateleza.
Hizi. Mimi hapa hapa tu haina shida kwenda mbali wala wewe tafuta tu popote hata shika kwenye mgomba mimi namaliza. Mimi namaliza.
Unasemaje?
Sina nakwambia tu yani mimi na mimi popote namaliza, mimi popote kambi baba. Hapa kili komando, ukisikia kili komando ndo mimi.
Ehe.
Kazi kazi yani wewe haina haja na ndio.
Ehe.
Kwa ni anza basi mbona mpaka niko.
Vitumbua vyangu mimi ipo 32 leo.
Wewe una vitumbua vingapi bwana?
32 tu.
Vitumbua 32?
Eh.
Ah we. Vitumbua 32.
32 vina mafuta, vimevimba. Yaani limevimba tumbua tumbua kweli. Nene, linateleza.
Alafu viko 32.
32 ndio.
Ah. Hebu nivione.
Chagua.
Ha?
Mbona unashangaa? Chagua.
Ndio hivi vitumbua wenyewe?
Eh, chagua. Chagua.
Eh.
Aya, kwa hiyo kaka umesema chenchi nyingine nibaki nayo eh? Haya. Eh?
Eh.
Unanionaje?
Kwa hiyo vitumbua ndio inakuwa kwaje? Yaani vitumbua ndio hivyo kumbe eh?
Hapa chenchi tuenda kuomba. Vitumbua ndio hivi hapa, kimoja kinauzwa shilingi ngapi? Kimoja kinauzwa 100. Kwa hiyo hela ilobaki nyingine ya kwangu. Hapo tushamaliza.
Ah.
Unaenda wapi sasa kakangu?
Ah, yaani hapa mimi sielewi kwa sababu kwa sielewa si vitumbua.
Hujaelewa kitu gani wewe? Usitaki kunichanganya. Mimi ushanipa hela hairudi. Umeniambia nichukue hela yote. Sasa hivi niambia hujaelewa kitu gani? Mitumbua ndo hii ina mafuta, imevimba ndo kama hii.
Ah.
Ona viona vimesimia hivi.
Basi ujitahidi ukiwa unauzaga vitumbua vyako useme kwamba vitumbua vya namna gani, kwa sababu mimi hapo nimeshatoa na ndio. Nitakuja kuchukua chenchi basi.
Sasa.